Right, bila shaka msikilizaji, this is the Beatline Radio msikilizaji, keeping it real msikilizaji and giving the full energy msikilizaji. It is a Thursday throwback Thursday, masani ya Magic Entertainment msikilizaji. How was your week msikilizaji? Leo nimekuandalia story kama zote, yani vitu ambazo zilikuwa zina happen pale hivyo kitambo msikilizaji. Sijui ni kitu gani ambacho ukitulia hivi ndani ya Beatline Radio leo tulikuwa tunaangalia story ambazo zilikuwa zina happen pale hivyo Kibotokta msikilizaji, yani kitambo kidogo. Manake of course siku zimeenda pale hivyo msikilizaji, days are moving manze, vitu mingi zinaendelea kuhappen. But the meantime, masani ya Magic Entertainment msikilizaji, tunaendelea kuangalia recap ya wiki. Of course wiki yangu imekuwa amazing kabisa. How about you as msikilizaji? How is you this throwback Thursday msikilizaji? Masani ya Magic Entertainment iko hewani jamani. Bila shaka taking things from the TOP jamani. Hey, inaleta raha kweli, inaleta mzuka jamani. Ite masani ya Magic Entertainment msikilizaji, which is your best primary school memory pale hivyo, ambayo msikilizaji ukikumbuka ama ukitulia tu kidogo unakumbuka tu pale hivyo unasema yenyewe maisha ya throwback ya kitambo ilikuwa inaleta raha kweli. Maana ukiangalia maisha ya kitambo kidogo ilikuwa inaleta ile taswira ama ile theme fulani ambayo ukitulia hivi ukikumbuka maneno unasema hey, yenyewe life was good those times eh. Na ngoma ni kali kabisa ikitufungulia awamu ya kwanza msikilizaji, masaa matatu ya pure interaction, pure niceness. Keeping it real msikilizaji, the Beatline Radio manze. Sikia tu jamani, sijui ni kitu gani ambacho huwa kinakuja into your mind ukisikia hii ngoma ya Salima ama yule ukisikia zile Wasafi ama zile bongo music za kitambo eh. Maana ukiangalia of course hii muziki imeanza kutransform, pia kuna Arbantone music pale hivyo msikilizaji, talk about kina mapiano pale hivyo msikilizaji, sijui which genre of music ambayo ulikuwa unasikia kitambo na of course hii msikilizaji, yani ukumbuke ama ukitulia tu kidogo haileti rango, haileti shangwe ama it is not coming through ama it is not coming the way it was supposed to come msikilizaji. Sijui maisha pale hivyo kitambo ilikuangaje, maanake ukiangalia in our society manze, kuna zile moments kulikuwa na wale mango, sijui kama msikilizaji ushio na zile radio za kasete zilikuwa zinapatikana wale mango. Of course kwa kila familia kuna wale mango wanakuanga walevi, lakini wanakuanga roho safi mbaya makosa. So mango ndo ulikuwa unapata pale hivyo msikilizaji, wako na zile yani kuna zile radio za area msikilizaji, unaenda pale unasikiza music ya cassette msikilizaji. Masani ya Magic Entertainment, throw it back in a style msikilizaji, which is your best primary school memory msikilizaji. Maanake ukiangalia venye maisha huwa inaanza pale hivyo, talk about primary school, maanake hata maisha imeweza kuchange. Of course msikilizaji, talk about venye maisha imeweza kuchange pale hivyo, talk about kina 844 sasa watu wanasoma CBC. Yaani kitambo tulikuwa tunasoma vitu zingine zilikuwa deadly, maanake kulikuwa kuna zile vitu zilikuwa zinaitwa, yani tulikuwa tunasoma hii vernacular language, vitu zingine pale hivyo zilikuwa zinaitwa language social studies msikilizaji. Sijui which is your best primary school memory msikilizaji, ambayo ukikumbuka ama ukikaa hivi chini ukimedi unasikia jamani, kweli hapa maisha ya kitambo ama maisha ya primary school ilikuwa inaleta shangwe. Maana ukiangalia pale hivyo primary school ndo inakuanga the concept ama ndo inakuanga foundation ya maisha ya watu wengi pale hivyo msikilizaji. Sijui maisha ilikuwa inakupelekaje ukiwa pale hivyo primary, yani ukiwa pale hivyo mtoto mdogo ukiwa class 3, maana kuna zile memories ambazo yani ukikumbuka venye msikilizaji, ukikumbuka venye mlikuwa pale hivyo umetulia, alafu unakumbuka tu unaishiwa paa, ukikumbuka ushitu wa pesa ukuje kuona parliament Nairobi msikilizaji, talk about zile trips ambazo watu walikuwa wanakuja kuleta tunaleta huku Nairobi jamani. Little did we know that maisha ikuangi hivyo msikilizaji. Throwback that ikiwa hewani jamani, masani ya Beatline Radio Magic Entertainment of course iko hewani jamani. Yani of course unapata pale hivyo, yani kuna zile memories za pale hivyo primary school msikilizaji, talk about dusty playgrounds, zile uwanja za kule primary wenye tulikuwa tunasomea polling stations, si mnajua venye mambo ilikuwa inazoza kule jamani. Sijui kama unaweza kumbuka venye wazazi wa kitambo walikuwa kuna kubaia trouser kubwa kuma trouser baggy, alafu unasikia tu mzazi akikwambia hii itakupeleka hadi class 8 jamani. Sijui ni kitu gani unakumbuka pale hivyo ya kitambo kidogo, ama which is your best primary school memory pale hivyo msikilizaji. Yaani kuna wale ambao wale sijui kama msikilizaji unaweza kumbuka zile memories za wale ma class monitors ambao walikuwa na power msikilizaji. Yaani unapata pale hivyo wametuandika sisi wenye tulikuwa class noise makers pale hivyo wanatuwekea times 3 jamani msikilizaji. Kuna wale walimu ambao hawakuwa wana smile. Yaani ukiona tu yule mwalimu nasikia hapa utu. Sijui kama msikilizaji kwani mlikuwa na yule mwalimu ambaye mlikuwa umemark ama ulikuwa umemset na ile nguo ambayo ukimuona unajua leo ni vita kweli. Yaani kuna wale walimu ambao they never smiled msikilizaji. What is your best primary school memory msikilizaji? Unaniambia pale hivyo ni kitu gani ya kitambo kidogo ama maisha yako ya primary pale hivyo ukikumbuka msikilizaji. Talk about zile morning routines pale hivyo msikilizaji, waking up na kwenda shule mkiwa kirende, yani bogi ya watoto kama 10 hivyo msikilizaji. Sijui kama ama alafu maybe ilikuwa inaleta shangwe pale hivyo the moment tu umekuwa late for classes.
Sneak pale hivyo unaingia parade, msikilizaji. Yaani maisha pale hivyo kitambo ilikuwa inaleta shangwe kidogo, angali tungejua venye maisha huku nje ni ngumu jamani, msikilizaji. Sijui kama ushi kuwa punished because umekuwa late ama because of makosa umefanya pale hivyo in your primary school, msikilizaji. Yaani kulikuwa na zile moments ukiwa pale hivyo assembly ama parade pale hivyo, the prefect on duty yani ashamaliza ku welcome teacher on duty pale hivyo, alafu unasikia principal amesema ama a teacher amesema, "What I expect from you is just maximum cooperation." Msikilizaji, acho patikana kwa makosa. Inaleta rush, inaleta shangwe kweli masani ya Magic Entertainment jamani. Talk about zile classroom memories pale hivyo, msikilizaji. Yaani unaona pale hivyo, yani watu walikuwa na fighting kusita at the back, msikilizaji. Hakuna mwingine hapa anaitwa Jacob Bizo ananiambia, "Vinny, mimi nikikumbuka ni share." Hakuna mwingine hapa ananiambia, Vinny, MC Bizo akiwa pale side za Kitui anasema, "Vinny, mimi nikikumbuka ni shifu si wana walimu nikae katikati wa wasichana wawili nikaanza kulia nikikumbuka naishiwa power." Anasema, "Vinny, ukipata time niguzie moja ya power power manzake tuna throw back in a style," msikilizaji. Hakuna mwingine hapa ananiambia, "Vinny, ukipata time niguzie moja ya kanda bongo man ama rumba zile za zile siku." Sijui msikilizaji ni kitu gani ambacho unajuanga na wale wazee walikuwa wanasikiza rumba kitambo, maanake ukisikiza rumba yani ulikuwa unapata pale hivyo wale wazee walikuwa wanafunga trouser huku third floor, msikilizaji. Na nilikwambia utamu wa rumba ni kutingiza tu, kutingiza tu mdogo mdogo jamani. Talk about zile classroom memories pale hivyo primary school venye maisha ilikuwanga, msikilizaji. Sharing and carrying food. Sijui kama msikilizaji ushaipata na hii point ya kubeba chakula pale hivyo shule alafu yako iharibike before masaa ya lunch ifike, ama udanganywe na marafiki mkule yako before saa 7 ifike jamani. Hiyo msikilizaji, kuna zile memories ambazo sisi wajanja wenye tulisomea kwa ushago kwa ndani ndani. Kuna zile moments ambazo tulikuwa tunaepa pale hivyo shule tunaenda kuswim kule in the nearby rivers, msikilizaji. Alafu jamani, lakini msikilizaji manze ilikuwa inaleta shangwe kweli pale hivyo kwenda kuspend quality times together with our classmates pale hivyo, msikilizaji. Tunaenda kuswim kule hivyo, msikilizaji, ya best primary school memory, msikilizaji. Yaani wale sijui kama msikilizaji unaweza kumbuka zile vitu ambazo zilikuwa zinaitwa pale hivyo broken passages. Yaani zilikuwa zinakuja number 1 up to 15, msikilizaji. Kumbuka talk about zile vitu zilikuwa nasoma pale hivyo za plural and single. Sasa hatujui hatuko wapi, hata hatujui status zetu jamani. Talk about kusoma zile vitabu zilikuwa zinaitwa za English Aid, msikilizaji. Alafu wale ma class monitors ambao walikuwa wanatuwekea pale hivyo wametuandika noisemaker lakini wametuwekea times dreams. Ai. Yaani ulikuwa unapata pale hivyo kuna wale wanafunzi ambao walikuwa wanatumwa na wanafunzi na walimu kule hivyo kesho yake walituletea viboko jamani tuweze kuadhibiwa. Sasa hii maisha inawapeleka aje jamani? Talk about pale hivyo maisha ilianza kuchange change kidogo mkaingia pale hivyo high school. Of course kuna wale marafiki ambao ama wale ma class rep ambao walikuwa wanaendea mwalimu masaa ya PE. Hey.
Unavyonifanya niugue.
Ndani ya Beatline Radio, msikilizaji, Magic Entertainment iko hewani jamani. Kuna zile break time memories, msikilizaji, talk about zile football teams za kule ushago, msikilizaji. Yaani kutule tu timu kule ushago manzake utapata pale hivyo kuna tule tu timu ambazo tulikuwa tuna support football kule ushago. Maana kile ushago pale hivyo kila timu inakuanga na kila katimu yake ambayo huanga kweli inaleta raha kweli, spending quality time together, msikilizaji. Kuna zile tulikuwa tunacheza pale hivyo hide and seek game, msikilizaji. Ilikuwa inaitwa kibirikicho. What your best memory pale hivyo, msikilizaji? Sijui which was your best game pale hivyo maybe in them days when you were still young, msikilizaji. Yaani game gani ambayo ulikuwa unapenda pale hivyo kitambo? Maybe ulikuwa unapata pale hivyo kuna mengi, kuna zile football teams, msikilizaji. Talk about kuna video zilikuwa zina happen pale hivyo, talk about hide and seek game, msikilizaji. Kuna kuwa na zile moments zingine za kukumbuka zile punishment everybody received, msikilizaji. Talk about kneeling down pale hivyo kwa mawe, msikilizaji. Picking litter all the feed around, msikilizaji. Sijui kama msikilizaji ushipa punishment ya kukata nyasi na slash ambayo ni blunt, msikilizaji. Talk about emotional damage, msikilizaji. Kuna wale ambao wajanja pale hivyo tukipatikana kwa makosa. Of course msikilizaji, tulikuwa tunajipata pale hivyo we are washing the whole classroom every day, msikilizaji. Ni which punishment do you remember pale hivyo in your them days ama your early days, msikilizaji, ikiwa throwback that day, msikilizaji? Alafu ilikuwa inaleta shangwe pale hivyo tukielekea end term, msikilizaji. Yaani tukielekea zile end term holidays, msikilizaji. Yaani carrying all your books, msikilizaji. Kama unaweza kumbuka the moment venye maisha ilikuwa inakaa pale hivyo, the moment tulikuwa tunakaribia kufunga, msikilizaji, tunabeba vitabu zetu kwa gunia jamani. Throwback that iko hewani masani ya The Beatline Radio Magic Entertainment iko hewani jamani.
Alafu nilikuwa napata pale hivyo kuna wale walimu walikuwa wanatupea homework jamani. Alafu tunapata pale hivyo tunafungua the following year manzi hapo tarehe 2. Hata hatujamaliza msimu wa Christmas na tushafungua, hata hawajali venye tutasikia msikilizaji. Alafu nilikuwa na ile fear nyingine ilikuwa inakuja pale hivyo, the fear of kupeleka report card nyumbani msikilizaji. Sijui kama msikilizaji wewe ushaipata ile ama ushaipata ile message ya from class teacher that you are not promoted to the next class msikilizaji. Maisha bali ilikuwa ngumu kweli ukiangalia throwback Thursday manzi kwa hewani masani ya Magic Entertainment.
Checheida the
Msikilizaji niambie, were you in Newsmaker msikilizaji? Did you ever receive a love letter pale hivyo msikilizaji? Maybe in them days, eh?
Salima, Salima
Kuna wale ambao walikuwa wanaimba pale hivyo geometrical set msikilizaji.
wapo
Kuna wale ambao wajanja walikuwa wanabeba chakula pale hivyo primary school msikilizaji.
yule Salima wa jana sio Salima wa leo.
Sio Salima wa leo. Thank you for going back with us msikilizaji.
Na kucheka
Keeping the memories alive msikilizaji.
iko wapi furaha,
And keeping celebrating our past msikilizaji.
iko wapi furaha?
Niambie, how was your life pale hivyo, which was your best primary school memory pale hivyo msikilizaji? Masaa imegoni ya Magic Entertainment throwing back in a style msikilizaji, the Beatline Radio.
Salima chenisani uyayende leso mina umunge.
Oh. Keeping it real msikilizaji, talk about pure niceness, pure and vibe. Coming back in a few msikilizaji, na kwa tunapatana kesho in the inshallah. In the meantime, tusikize hii jamani.